Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. La ilma lana illa ma 'allamtana ya Allah innaka antal alimul hakim. Karibuni tena. Before hatujaanza, jana tulikuwa tukigusia kisa cha Musa, kisa cha Musa Allah alichokieleza ndani ya Suratul Kahfi. Musa alifundishwa na Allah, aliongea na Allah direct. Kuna mambo ambayo alielezwa makubwa, lakini bado Allah akamwambia, akamwelekeza kwa mja wake mwingine mwenye elimu kumzidi Musa alayhi salam. Musa amefunga safari kumtafuta huyo jamaa ambaye Allah akamwambia huyo kakuzidi. So Musa mbio kwenda kumtafuta huyo jamaa, lakini ni hekma ambayo ipo ndani yake. Tunaposema elimu haina mwisho, tusiridhike na elimu eti na kile kidogo tulichonacho. Na mwingine ile mimi mwenyewe bado nasoma, alhamdulillah. So muda mwingine ile kujiona unajua, hiyo tu pia inakufungia mlango wa kufahamu, inakufungia mlango wa kujua. Musa akafunga safari and then amemfikia huyo jamaa anaitwa Khidri. Amemfikia huyo jamaa, jamaa anamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe huwezi kuwa na subra. Musa hajamwambia yule jamaa hajui nimetumwa kwa watu gani, wala katika watu ambao wanasifika ni majeuri mpaka sasa hivi Banu Israil. So Musa wala hata kumwambia kwamba oh, wewe Mungu hajakwambia mimi nimetumwa kwa watu gani, kwa sababu historia yangu mimi ina maana yani Musa kuambiwa kitendo cha kwamba wewe huna subra, lakini alijibu satajiduni insha Allahu sabira, utanikuta kwa uwezo wa Allah ni mwenye kusubiri. Wewe tende tu kwenye safari, niruhusu. Musa alimuomba jamaa alimwomba jamaa aambatane naye katika safari yake. Wewe si unatembea, mimi sitaki tu nifundishe, nataka niambatane na wewe. Subhanallah. Hii tunaiita sio elimu tu ya maneno, elimu ya kuambatana na mtu sio elimu ya maneno tu, ni elimu ya experience. So Musa alimwomba jamaa tuambatane, twende tu, nataka nijifunze namna unafanya kazi zako. Alafu akaambiwa hana subra. Na kweli walipoanza kwenda, Musa akaanza kujiona kabisa anapewa elimu ambayo alikuwa hana na subra inamshinda. So unaweza ukazisoma hizo aya katika Suratul Kahfi, the best history sana, mashallah, nazipenda sana. Ni historia Musa ameongelewa sana kwenye Quran, lakini hichi ni kisa ambacho kipo pale wala hakijarejewa katika sura zingine kama historia yake inavyojirejea rejea. Inahusu elimu hiyo mada yake. Alhamdulillah, leo tunataka tufanye nitashare hapa nilichoandika kuhusu tulichosoma jana ibtida. Nitashare hapa kwenye screen, so tuwe pamoja, sababu leo ndo tunamalizia hii kitendo cha ibtida hapa, alafu tuanze marejeo ya pamoja. Bismillah. So tusichoke. Bora uchanganyikiwe lakini usichoke. Man talaba al-ula sahira al-layali, anayetafuta cheo, anayetafuta hadhi, sahira al-layali, atakesha usiku. Ina maana yani yeye ataongeza jitihada. Tunatafuta cheo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaonaje siku ya kiyama wewe ndo superstar pale kwa sababu tu ya Quran? Tuna imagine tu. That's why miongoni mwa aya tunamuomba Allah, Rabbana Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika suratu Nisa nadhani, shasahau aya mwanzoni, lakini tunamwomba Allah atutekelezee ahadi alizotuahidi kwa mitume wake, yale yote aliyotuahidi, innaka la tukhlifu almi'ad, hakika Allah akhalifu miadi yake, alishaweka ahadi ya hayo yote, so tukayakute huko. Kwa siku hiyo sisi tena tunang'aa, alhamdulillah. Alibtida. Alibtida ni kuanza katika Quran. Nimeandika hapa kama nilivyoandika mwanzoni kwenye alwaqfu, utakumbuka. So niliandika pia ibtida, lakini nimeweka ufupisho kidogo, ufupisho nimeweka kwa ufupisho mfupi ambayo nitataka kuchanganya sana. Alibtida wal ikhtibar. Tumesema kwenye kuanza kuna vitu viwili tu, hakuna ikhtiyari, okay? Kuna al-ikhtiyari chaguo, al-ikhtibari zoezi, okay? Hakuna nini hakuna ibtirari, it means kulazimishwa kitu labda chafya, hakuna sababu, ndo unaanza, okay, ndo unaanza kusoma. Na ndani yake hapo sijaandika kitu kingine ambacho pia nimekitoa kwa muda ili kisije kuchanganya, ile haqiqi na idhafi. Haqiqi na idhafi ile sometime ichukulie kama mazide niliyokufundisha, lakini bila hata ile hizi kanuni hapa una uwezo wewe. Niambiwe kama sauti inajirudia rudia, maana mimi nimemute wote. Hii sauti yangu iko vizuri nadhani. Ni kwako wote wote nimemute hapa. Okay. Haqiqi ni kuanza mwanzoni, idhafi ni kuanza kila baada ya kituo. So hiyo ichukue hivyo hivyo kama azide, yani ya ziada, lakini haswa kwenye ikhtiari machaguo ni hii jaiz wa ghairu jaiz. Haqiqi kuna jaiz wa ghairu jaiz, idhafi kuna jaiz wa ghairu jaiz. So hiyo ndio ya kuzingatia. Okay, hiyo ndio ya kuzingatia. Maybe nimeweka earphone, hebu nichomoe hii alafu nitaambiwa pia sauti ikoje huko. Haya, sauti iko vizuri? Sauti yangu mimi iko sawa huku. Kama kwa wengi iko sawa, basi huenda ni mic ya unayotumia, sababu ingekuwa inajirudia kwa wote. Okay. So cha msingi sana ni hii jaiz wa ghairu jaiz. Okay. Jaiz inajuzu, ghairu jaiz yani allow, ghairu jaiz ambayo haijuzu. Okay. So kwenye ambayo inajuzu kuna tamu, kafi na hasan kwenye jaiz. Kwenye usomaji wa Quran kuna aina mbili, ikhtiari, machaguo, usisahau tu hiyo. Kuna ile kwamba umechukua mashaf ukafungua and then unaanza Bismillahir Rahmanir Rahim wa yaqulu alladhina kafaru. Hicho kitendo cha kuanza kinaitwa haqiqi, ndani yake kuna jaiz wa ghairu jaiz. So hiyo haina shaka sana, sababu hiyo yenyewe inaingia pia kwenye hii tunaweza tukasema kutimia, imejitosheleza. That's why tukisema jaiz na maana kuanza mwanzoni wa historia, okay, mwanzoni kwa mimi na imani tu hata hii hapa tunaipitia kwa ufupi imebeba maudhui ya hiyo hakiki na idhafi, ila tu usisahau kuna njia mbili ya usomaji. Pale tumeanza kufungua mashaf, anza wapi? Anza mwanzoni. Ndio hii hapa tamu pia, tamu kuanza, imekamilika, kafi inajitosheleza, hasan ni nzuri, okay. Alafu ghairu jaiz kuna qabih, mbaya. Qabih zote tukachukua tu hii kwa sababu sisi sio Waarabu. Kwa sisi tukichukua tu hii mtu kutofautisha qabih na aqbah itamchukua tabu kidogo, lakini ikiwa unasoma kwa tafsiri zingatia tu wewe, ukiona Maana ya hapa ninaposimama ni pabaya. Mbele unakuja kusema Mungu ana mtoto, wakati walisema Mungu ana mtoto. Kwanza tu mwanzo kabisa walisema Mungu ana mtoto. No. Kiswahili tunaweza kuongea hivyo, English unaweza kuongea hivyo, ila sio kwenye Quran. Kwenye Quran ukikata neno na neno tayari umebadilisha maana ya kile kitu. So tuchukue tu kabih ambayo ni mbaya, inatosheleza pia hii. Okay? Haya, kwenye al-ikhtibari. Al-ikhtibari ni tumesema ni zoezi. Hii yote tunayozungumzia ni ibtidaa. Ibtidaa kuna njia mbili, ikhtiyari, machaguo, umeamua usome wapi, alafu njia ya pili inaitwa ikhtibari. Ikhtibari ni nini? Zoezi, mwalimu anakufundisha. Sasa mfano mwalimu anakufundisha thumma liyaqta. Kiarabu huwa hauwezi kuanza na neno lenye sukuni, halianzi na neno lenye sukuni, huwa inaanziwa na maybe hapa thummal. Mwalimu anataka kuambia hivyo thummal. So mwalimu hapo unapoenda, mbona maana haijatimia? Hiyo ni nini? Ni kufundishwa. Mwalimu anaweza kuona wewe qaf hauitamki vizuri na akakwambia hapa yaqo yaqo yaqta. Hiyo haina shaka. Mwalimu anakurekebisha kale ka usomaji ambapo anajua hapa wewe utaichukua kidogo kidogo mpaka ikae vizuri. Okay? So la basa. Naongelea ikhtibari. Ikhtibari katika kuanza, hakuna shaka kwa namna mwalimu anavyokufundisha. Kwa ufupi naweza nikasema hivyo. Okay? Yaani mwalimu akiwa anakufundisha thumma, na wewe thumma liyaqta, mwalimu hawezi akakwambia hivyo uanze na sukuni hapa. Otherwise mwalimu sasa hapa hizi ni mbinu za teacher tunatumia tena. Mwalimu hapa ataweza kukwambia li kwa kasra, liyaqta. Hiyo ni somo lingine, kwa sababu hausomi lamna sukun. Herufi Kiarabu hakianzwi na sukun mwanzo. Au atakusomea thummal thummal yaqta, kwa sababu hii lam sukuni siwe mwanzoni tena maneno akija kuanza. Lakini njia zote anazokufundisha mwalimu kwa hapo la basa, hakuna kwamba maana imekatwa au hapa unapoanza sivyo, hapana. Okay? Hiyo njia zote zina apply na mwalimu anaweza akakufundisha bila shaka yoyote. Ikhtibari ni kufundishwa, tunaita hivyo. Okay? Ikiwa unafundishwa na mwalimu, hakuna shaka ikiwa amekata maana hiyo ni dharura kwa ajili ya kukurekebisha wewe herufi zikae vizuri. Okay? So haihusiki na ikhtiyari. Ikhtiyari ni machaguo. Hapa kwenye machaguo hapa ndo kuna jaiz wa ghairu jaiz. Jaiz kuna tamu imetimia, kafi nzuri, sorry, kafi inajitosheleza, hasan nzuri. Okay? Alafu ghairu jaiz kuna qabih. So twende tuangalie mfano wa kila moja hapa. Mfano, wewe ndo umefungua tu mashaf. Umefungua tu mashaf, hiyo inaitwa haqiqi. Sawa, tusisahau tulisoma jana hiyo haqiqi. Ikiwa tu wewe unafungua tu mashaf kwa ajili ya kusoma inaitwa haqiqi. So umefungua and then unaanza katika mada tamu. Tamu sio kama mada yake tamu, a. Tamu ina maana imetimia. Kiarabu maana yake ni hivyo. Tamu ni nini? Kuanza katika neno ambalo hakuna kiungio kutoka katika neno hilo na neno lililotangulia. Yaani hakuna mawasiliano, hakuna muunganisho wa neno la nyuma na neno hili la mbele. Okay? Sasa let's say hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na watu, aya ya nyuma anasema afala tadhakkarun, je, hamfikiri hayo? Dot. Hapa kuna mwisho wa aya hapa, alafu wewe unakuja kuanza hapa walaqad arsalna nuha, na tumekwisha kumtuma Nuh. You see, hii ni nini? Mada ingine unaanza hapa. Mada ingine unapoanza katika Qur'ani inaitwa nini hiyo? Tamu au jaiz, inayojuzu.
Okay. So ikiwa tu umefungua mashafu ukaanza hapo walaqad arsalna nuha, perfect. Kwa nini? Hakuna muunganiko wa nyuma, sentensi ya nyuma ilishamaliza historia yake, wewe umeanzia hapa kwenye historia ingine. Okay? Umeanzia kwenye historia ingine. Hiyo tunaita tamu, imetimia, kwamba huko unapoendea huko kunaeleweka. Na hii inafaa kuanzia hapo. Jaiz inafaa kuanzia hapo tamu. Lakini kuna kafi. Kafi tuliisoma. Kafi tumeisoma jana. One. Kuna vitu vimefunguka hapa. Okay. Kafi ni nini? Kafi ni kuanza katika neno ambalo lina maana na neno la nyuma yake. Yaani umeanzia katikati tu mwa mada, nyuma yake kuna muunganiko, haujaanza mwanzo. Yaani hiyo sentensi ya nyuma pia ilikuwa bado inaelezea hichi ambacho nakisoma hapa mbele. Mfano wa aya Allahu Samad, umeanzia hapo, Mwenyezi Mungu ni mkusudiwa. Lam yalid wa lam yulad. Na hii kwenye kafi haipaswi kuanzia hapo. Kafi haipaswi kuanzia hapo. Let's say umefungua mashafu wewe ndio unaanza kusoma Allahu Samad, hiyo ni nini? Ghairu jaiz. Ghairu jaiz. Kwa nini? Mwanzo wako tu ulipoanza haujaanza na mada ambayo ni kamili. Okay, haifai kusoma. So hii vile vile hii ni kwa mwanzo, inahusisha mwanzo. Hata kiwa unasoma Quran umeanza qul huwa Allahu ahad, hiyo umeanza ni tamu. Allahu samad, ujue kabisa hapa mimi kwenye Allahu samad nipo kwenye kafi. Aya ya tamu nimeshaisoma nyuma, hapa nipo kwenye kafi. Lam yalid wa lam yulad, bado nipo kwenye kafi, kwamba aya ya nyuma ndio ina mafungamano na hii hapa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, tamu, umemaliza huko, mwisho wa kisa. Okay. So kafi ni kuanza katika neno ambalo lina maana na neno la nyuma yake. Umeanzia katikati, basi hiyo haifai kuanzia hapo. Hiyo ni haifai kuanzia hapo. Na hii tulisema kwenye haqiqiyu, kama utakuwa unakumbuka. Kwenye haqiqiyu tukasema haqiqiyu kuna jaiz wa ghairu jaiz. Jaiz ni kuanza kwenye aya ya mwanzo ambapo hakuna muunganiko na aya nyuma yake. Ghairu jaiz ni kuanza katika neno ambalo lina muunganiko na neno la nyuma yake. Unamchanganya yule ambaye anakusikiliza. So qul ilitakuwa mwanzo hiyo ni sema, qul, sema Allahu ahad, qul huwa Allahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Lakini umeanza Allahu samad, umeanza katikati mwa mada hii, tunajiita kafi. It means kuna neno liko nyuma yake, kuna neno liko nyuma yake, haijatimia maana yake kamili, na haifai kuanzia hapo. Sio haram, it means ukianza la ba'sa unaweza kusoma, lakini ujue tu ni kafi, inatosha, inatosha. Maana ya kafi ni nini? Kutosha, inatosha, sawa, sio kwamba ni haramu, lakini unamchanganya anayekusikiliza. Okay. Na sio sehemu nzuri ya wewe kuweka alama ya kusema hapa mimi leo ndo nimesimamia. Umesimamia kwenye kafi, tulishasoma wakfu, au ndo nakuja kuanzia kwenye kafi. No, ila unapotaka kuja kuanzia ni kwenye tamu, sehemu ambapo inaanza kisa kuendelea mbele. So haifai kuanzia hapa. Okay. Kafi ni imetosheleza. Okay. Kafi, kafi imetosheleza, yaani maana tu ya kafi, maana tu ya kafi ni imetosheleza. Yaani that's why tunaposema imetosheleza tusisahau kwamba hapa tunaongelea kwenye jaiz.
ambazo zinafaa. Okay? Peji ya nyuma hapa niliandika hii. Tunaongelea, tupo kwenye jaiz hapa. Jaiz inamaanisha nini? Ambazo zinafaa, njia ambazo zinafaa ni tamu, kafi, hasan. Okay. Hizi ni njia ambazo zinafaa. Maana yake ndiyo inakuwa haijatimia, lakini inajitosheleza, inaeleweka. Nikisema Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ni mkusudiwa, umenielewa hujanielewa? Umenielewa. Okay? Maana yake pia haijatimia kwa sababu gani? Kuna sentensi ipo nyuma yake. So zote hayo maneno ni sahihi, haijatimia ni sahihi, imejitosheleza pia ni sahihi. Okay. Okay. Kafi na tam tumeshaziona kwenye jaiz, zinafaa kusoma lakini haipendezi kuanzia hapo. Tunaweza tukasema hivyo. Njia nyingine ni hasan. Hasan, kuanza katika neno hasan, sikiliza vizuri, kuanza katika neno kati yake na kabla yake kuna uhusiano wa maana, yaani umeanza katikati ambapo hapo ulipoanzia ndiyo kuna njia mbili hapo, ima iwe ni umeanzia ni katikati mwa aya au mwanzoni mwa aya. Okay? Tusisahau kuanzia mwanzoni mwa aya ni sunna, hiyo tusisahau, lakini usisahau hapo hukumu yake pia ni nini? Ni hasan. So unaweza tu ukaanza kwa kuwa ni sunna, lakini hukumu yake ni hasan, ni nzuri nzuri, lakini usisahau maana ya hiyo nzuri ni nini. Okay? Kuanza katika neno kati yake na kabla yake kuna uhusiano wa maana. Mfano, fawailul lilmusallin, ole wao wanaoswali. Wewe haujaanzia hapa fawailul lilmusallin, wewe haujaanzia hapa. Hii ni aya tu ya kukuonyesha, and then umekuja kuanzia hapa alladhina hum an salatihim sahun, ambao wanapuuza sala zao. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao wanapuuza swala zao. Wewe umekuja kuanzia hapo. Sasa hao watu wamepewa nini? It means hii aya, tukumbuke hata kituo cha hapa kwenye Kafi tulisema tu ile kusoma mtu akasimama hapa, subhanallah, sorry, kwenye wakfu ile mtu kusoma akasimama hapa kinaitwa hasan. Wailul lilmusallin, ole wao wanaoswali swali. It means hajaendelea mbele. So, hii ni hasan kusimama hapa, na pia kuanzia hapa pia ni hasan, la ba'sa, lakini vizuri anzia mwanzo wa sentence, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Hii inakuwa tamu, ila ukianzia tu hapa alladhina hum an salatihim sahun, ambao wanapuuza swala zao, hii inakuwa tofauti ya kafi na hasan. Yani hii imebeba maana yani imebeba sema mjumuisho wa grama hiyo nini, mjumuisho wa maneno la lafudhi zimebebwa kwenye hii alladhina hum an salatihim sahun. Hiyo ya nyuma yake hiyo imebeba maana tu kamili, imejitosheleza kimaana, lakini huku mbele maana na lafudhi zote zilikuwa zinatangulia huku mbele, tofauti na kafi. Kafi sentensi ile pale imejaa maana, lakini lafudhi zake ndo zinaendelea mbele. Lakini hii kisimama tu fawailul lilmusallin hapo hapo tayari hata Muislamu naye inamchanganya. Alladhina hum an salatihim sahun imebeba maana nzima kwamba oh, kumbe ni hawa ambao wanapuuza swala zao. See? So hii hapa imebeba maana kubwa hivyo, hii inaitwa hasan. Sawa, unaweza ukaanzia hapo. Ni sunna, lakini vizuri zaidi wewe kufanyaje huku mwanzo, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Tunasoma ibtida, namna ya kuanza katika usomaji wa Quran. Haya, hii kuanzia hapo tulisema ikiwa ni mwanzo wa aya tusisahau mwanzo wa aya ni sunna, hilo nalikumbusha vizuri. Ikiwa katikati hiyo hasan ndo yani sio kwamba ni vizuri wewe kuanzia hapo, bali unatakiwa chukua neno la nyuma unganisha na la mbele. Umeanza walladhina amanu wa amilu salihati lahu let's say falahum ajruhum Wale waliomwamini Allah na wakatenda mema wao wana ujira, alafu kakata hapo mbele ukaja kuendelea inda rabbihim, utokao kwa Mola wao. Hii ni hasan, haitakiwi ukate hivyo, bali rudi nyuma. Ukiwa umesimama falahum ajruhum, rudi nyuma, falahum ajruhum inda rabbihim, hakadha. Hiyo ni kwenye hasan, yani ikiwa katikati mwa aya hasan, ikiwa katikati mwa aya usikate alafu uendelee tu pale mbele, bali rudi maneno mawili nyuma, unganisha. Tofauti na ikiwa mwanzoni mwa aya unaweza usitumie fursa ya kuunganisha fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, perfect. Ukaona tu nitumie sunna, ni mwishoni mwa aya nisome na aya mbele, fawailul lilmusallin alladhina, lakini sio ndio usimame hapo fawailul lilmusallin, umefunga mashafu umeenda, no, alladhina hum an salatihim sahun, kamilisha na aya ya mbele yake. Nakumbuka tuliona kituo kimeandikwa la hapa kwenye mashafu zile za Turki, kwa sababu sawa utaweza kusimama, lakini usiache kusoma na ya mbele yake ili ilete maana nzuri. Hii inaitwa hasan, tofauti kidogo na kafi. Ya mwisho kabisa ambayo ni haifai, qabih. Qabih, qabih ni nini? Maana qabih ni mbaya, kitu ni vibaya. Okay. Kuanza katika neno ambalo litakupa maana mbaya kutokana na uimara wa neno la nyuma yake. Neno la nyuma yake lenyewe ukikata hapo unaweza ukaingia kwenye kufru, makosa bila wewe mwenyewe kutarajia, kutokana na kwamba umekata alafu ndo ukasoma la mbele yake. So hii ni mbaya zaidi hata ya huko kwenye hasan, huko kwenye kafi ambazo zenyewe zinafaa, ila hii ni ghairu jaiz, hii ni haifai, ghairu jaiz. Qabih, kuanza katika neno ambalo litakupa maana mbaya kutokana na uimara wa neno la nyuma yake. Mfano, waqalat alyahudu, walisema Mayahudi. Ukikata hapo hivyo Kiswahili kinaeleweka vizuri sana, tofauti na Kiarabu. Ukikata Kiarabu umetofautisha maana ya huku na huku, magharibi na mashariki. Kiarabu hili neno wanasoma kwenye Quran, waqalat alyahudu yadullahi maghlula, na wakasema Mayahudi Mwenyezi Mungu mkono wake umejikunja, mkono wa Mwenyezi Mungu umefumba. Lakini wewe ukikata waqalat alyahud yadullahi maghlula, subhanallah, astaghfirullah, hiyo maana yake ni mbaya. Kwa nini wakasema Wayahudi? Hicho kitendo cha kukata hapo tayari hii sentensi ya mbele inajitegemea. Wewe umeanza hapo kwenye qabih yadullahi, kitendo cha kuanza yadullahi ukaanzia hapa, hiyo inaitwa qabih. Vizuri, anzia mwanzo, nenda mbele. Huo umesoma nini hapo? Hapo unakuwa umesoma tamu, imeeleweka, umeanza mwanzoni mwa sentence. Waqalat alyahudu yadullahi maghlula, na walisema Mayahudi mkono wa Mwenyezi Mungu umefumba. Hivyo sawa, hapo inaeleweka waliosema ni nani. Waqalat alyahudu wan-nasara, mfano mwingine huo, wakasema, walisema Mayahudi na Manasara, nahnu abnaullahi wa ahibbau, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake. Kitendo cha wewe kukata tu kwenye waqalat alyahudu wan-nasara, nahnu ina maana sasa ni sisi, yani hapo unasema wewe. Okay? Tofautisha na kwamba umeunganisha neno na ile kitendo cha kuweka pumzi pale uanze hiyo kuanza pale mbele ni qabih. Okay? Waqalat alyahudu wan-nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'u, umesema Mayahudi na Manasara sisi ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu na sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake. Allah anaelezea hadi kauli zao wanazozisema kwenye maneno yao wanayasema sasa hivi, lakini Allah kashawaeleza kwenye Qur'an kabisa uwazi wa hayo yote wanayoyasema. Alhamdulillah. So huu ni ufupisho wa hii kozi yetu ya ibtida, kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. So maoni yangu mimi, ukiichukua hii inakuwa imekaa vizuri zaidi na haitokuchanganya Katika usomaji wako. Ikhtiyari, ikhtibari. Kwenye ikhtiyari kuna okay, jaiz wa ghairu jaiz. Ukichukua hivyo haitakuchanganya kuliko katikati tukiwa tumeweka hakiki na idhafi, ila hizo zichukue kama mazide kwenye kichwa chako kwamba okay, hapa mimi nimeanza katika usomaji wangu na hapa ni vituo katika usomaji wangu, ila vyote vinahusu mwanzo wa maana ya vinahusu jaiz na vinahusu ghairu jaiz. So hii imekusanya kila kitu. Kwenye kabih, kabih tumesema ni kuanza katika neno ambalo litakupa maana mbaya kutokana na uimara wa neno la nyuma yake. Toa mfano, yani ni neno ambalo linakupelekea kwenye makosa makubwa. Waqalu, aya inasema waqalu ittakhadha Allahu walada, alafu ukakata waqalu ittakhadha Allahu walada, yani kusema kwamba wamesema Mwenyezi Mungu ana mtoto. So ile kukata tu pale sio tena wamesema, kutofautisha ile na hii neno ambalo unakuja kusema, kwa kuwa umeweka kituo tayari, wewe ndio umesema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Kwa hautaki kukata, bali unaunganisha ile sentensi nzima. Okay. Hiyo ni qabih. Imtiral sijaelewa hapo kwenye hilo neno loandika hapo. Okay, ni unmute mic, maybe naweza mkauliza vizuri na watakaosikiliza recording waweze kuelewa. Naam, ikiwa kuna mwenye swali aweke mkono juu. Okay, brother, afwan brother Ramadhan, unaweza ukaelezea hicho ulichoandika hapo?
Hapo kwenye salamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi.
Kule tulikuwa tuna nani tatu, tulikuwa tuna al-ikhtiyar, al-ikhtibar na al-imtirar. Yani kwa naomba maelezo kidogo hapo kwenye al-imtirar. Sasa sijui ilianza mwanzo labda nilichelewa au la.
Okay. Tumesema hiyo al-idtirari ipo kwenye kusimama, sio kwenye kuanza. Kwenye kuanza hakunaga idtirari. Okay. Kuanza yenyewe tu kuna ikhtiyari, machaguo, ikhtibari, zoezi, yani kufundishwa. Basi tukisema idtirari ni kwenye kusimama. That why let's say, yani wewe ukiwa unapiga chafya umesoma waqalat, hiyo chafya imekuja wapi hapo? Mwishoni mwa kisomo chako pale uliposimamia wewe, je, kuna hukumu gani? So hii kitendo cha ibtirari maana yake ni nini? Kulazimishwa, huenda ni chafya, kuitwa, vyovyote vile kimekutokea hicho, hiyo ipo kwenye kusimama, unasimamaje pale, lakini haipo kwenye kuanza. Namna unavyoanza inategemea ni ikhtiyari, machaguo gani umechagua, na ikhtibari umefundishwaje hapo. Basi okay. Brother Said.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kuna hii ikhtibar na kuna hii khabi. Katika ikhtibar, katika mafundisho hapo umesema mwanafunzi anaweza akasimama hapo hivyo, anaweza akasimama na haraka kwa sababu ya kufundishwa, hatachukuliwa makosa. Na kwa kabii inaonekana ni makosa. Sasa makosa yanayochukuliwa hapo ni nani? Itakuwa ni mwanafunzi ama ule anaelewa kusoma Quran au mwanafunzi atachukuliwa makosa?
Yani Samahani. Okay. Yeah. Shukran. Aha, kwenye ikhtibari tumesema kufundishwa, mwalimu akawa amekukatisha maana, mwalimu anakufundisha waqalatil yahud, na ana hapo ni nini? That way tulisoma aina za makosa, basi japo inshallah tutakuja kuzisoma. Kuna aina mbili za makosa. Makosa yale yasiyoonekana yanachukuliwa ni nini? Udhaifu wa kibinadamu. So hii pia ni hivyo hivyo, udhaifu unaingia kwenye udhaifu wa kibinadamu. Wewe unafundishwa, wewe ni mwanafunzi na mimi ni mwalimu. Hapa nakwenda kwenye kukufundisha, wewe hufahamu, mimi ndo ninakufundisha hapo. So hapo la ba'sa, Nikawa nakufundisha mimi thumma waqalat yahudu nahnu abnau. So sentensi nzima hauwezi ukairudia yote ikiwa haujui we mwanafunzi. So mwalimu pale yeye ana udhuru na anachukuliwa ni udhaifu wa kibinadamu. Mola wetu sisi anaelewa hayo yote, wala hakujawekwa ugumu hivyo mpaka na mwanafunzi naye akomaliwe hivyo hivyo, la. Shukran. Ukhti Ashura.
Asalamu alaikum ustadhi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Samahani, katika hili darasa kidogo sikuwa online kwa siku mbili tatu, inawezekana ile swali lilikuwa limeshaulizwa, lakini nilitaka kujua katika hizi hukumu tunazosoma sasa hivi, kwa sababu naona kama zimebezi sana katika kujua tafsiri ya Qur'ani. Sasa tunaweza tukatumia mashafu zile za Play Store, yani kwa kujua tafsiri ya Qur'ani, kwa sababu kama utakuwa hujui maana, yani tafsiri, itakuwa ni ngumu sana kujua kwamba hapa nimefanya kosa niliposimama, hapa sijafanya kosa. Hasa katika kujifunza tunaweza tukatumia mashafu hizo za Play Store au
Okay, sahihi, mashallah. Shukran. Hilo swali kama ulivyosema, lilishaulizwa sana mwalimu, hii ilihitajika iwe inasomwa na ambao tayari wanajua, lakini that's why hatukuanza na hii tu moja kwa moja, tulianza na zile alama za kwenye Quran. Means hapa ni kisimamo jim, hapa ni la unganisha usisimame, hapa kuna mim. Tulianza na zile kwanza kabla ya hii. Hii ndo kubwa lao, na hii ni haswa ikiwa unafahamu ya maana ya kile unachokisoma, yaani muda ya wewe unasoma kwa tafsiri katika Quran, ndo haswa hapo unatumia hii tamu, kafi, hasan, qabih. Okay, so inapendekezwa, sidhani kama sisi muda wote huwa tunasoma kwa Kiarabu, bali kuna muda pia wewe mwenyewe unachukua mashaf unasoma kwa mashaf. Ikiwa unasoma tu kwa Kiarabu haujafungua tafsiri, la basa, tumia vile vituo and you don't know that time, so hakuna shaka haujui tafsiri muda huu, tumia vile vile vituo tulivyosema kule. Lakini ukiwa unasoma kwa tafsiri, basi jua au unafahamu maana ya neno, basi jua pa kusimamia ni wapi kupitia hii tamu, kafi na hasan. Okay? Yeah. Tunaweza kusema msingi wake hata vile vituo vya nyuma vinahusika sana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu jim inamaanisha simama au kuendelea ni sawa. Kwa hiyo ndio tena kafi. Okay. Yeah, vile vituo vya nyuma tu vilikuwa vinatosheleza, lakini hii ni kwa yule ambaye haswa ana uzoefu wa tayari wa zile alama na sasa anasoma mashaf, let's say haina alama, hichi ndio kinatumika. Unaweza ukauliza tena labda kama nimekujibu. Naam.
Yaani ndio umenijibu, lakini nilikuwa nauliza haswa katika kujifunza hiyo tafsiri, tunaweza tukatumia hizi mashafu ambazo tuna download Play Store, yani mashafu za tafsiri Qur'an, yani tunaweza tukajifunza kwa kupitia mashafu hizo, au kutakuwa kuna mashafu ambazo itakuwa ni nzuri zaidi kwa kujifunzia?
Yeah, mashaf hizo ni nzuri, yani mashaf za tafsiri za Play Store la basa ni nzuri. Otherwise kuna hizi mashaf ambazo tulikuwa tumeziagiza, japo zilikuja chache chache, zilikuwa hazina rangi ndani yake chache, lakini nyingi zilikuwa zina rangi ndani yake, na hii rangi ilikuwa ina maana na tumeshazielezea. Ukiwa unatumia mashafu ya tafsiri kama tafsiri, la basa, hiyo wewe lazima uzingatie hivi. Hizo hizo za Play Store, unajua sasa hapa nimesoma hadi mwishoni, la basa. Lakini mashaf kama hii ukiangalia tu peji yake ina rangi tofauti, mpaka hapa rangi moja. Kwa hapa ni mwisho wa kisa, unajua kabisa hapa ni tama, hapa naenda kusimama. Na unapoanza hapa unajua kabisa naanza kwenye mada nyingine tama, kuja hadi mbele huku hadi rangi nyingine tama, kumetimia. So unaweza wa kujiwekea alama zako, mimi nataka nisome hichi kipande ni hifadhi kutokana na rangi iliyoko hapo, kwa sababu kituo chote hapo ni nini? Ni tamu. Kwa wale ambao wamebahatika kuzipata za rangi hizo, nadhani Mashallah, japo zilikuja chache zilikuwa hazina rangi ndani yake. Unajua muda mwingine ukiwa haupo sehemu ya tukio inatokea hizo dharura, unakuta umewekewa na zingine ambazo sizo. Yeah, lakini haswa wewe tumia hata mashafu ya kwenye Android, ya kwenye iPhone, ya tafsiri. Tena ukiwa unasoma kwa tafsiri ile, mbona yani ndio hicho tunachotaka sisi. Japo wewe umeshafahamu tamu kwamba nikisoma hadi hapa imetimia, kwamba mbele kisa chake ni kingine, hapo nadhani utakuwa umenielewa. Ukiona kisa ni kinaendelea, jua hapo upo kwenye Kafi. Okay. Shukran. Nilishare, subhanallah, kuna msomaji ambaye nilishare, nadhani nilishare status, nilishare katika Instagram yangu, nilishare TikTok, YouTube, nadhani pia huenda alichanganya wengi, lakini nikasema insha Allah kwa wanafunzi wangu itabidi nije nijielezee kidogo ili iwe isije mwalimu sasa haya mbona tena unatuchanganya huku. Okay. Katika Quran yeah, kuna kisomo yule msomaji alikuwa akisoma abasa watawalli an jaahu al-a'mi. Katika Quran kuna kitu kinaitwa qiraat. Okay? Qiraat zimetokana na cha kwanza, qiraat zimetokana na wahi. Wahi, yani Quran ilivyokuwa ikiteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja kwa mitindo mbalimbali. Nieleweke kwa makini hapa. Hii nitaelezea leo kidogo na kesho pia nitakuelezeni. Yani historia yake ni ndefu sana. Okay? Qiraat mbalimbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hii ni hadithi yake na imepokelewa na Bukhari na Muslim. Hakika Qur'ani hii imeteremshwa kwa herufi saba. Hizo ni ahruf ambazo Jibril alikuwa akimsomea hivyo Mtume Muhammad. Akasema basi someni kilicho chepesi kati yake. Qur'ani imeteremshwa katika herufi saba. Kuna maneno ambayo ukisoma kwa lafudhi hii sawa, ukisoma kwa herufi hii sawa, ukisoma kwa hii ngapi? Saba. So someni ambayo nyie itakuwa ni nyepesi ndani yake. Hiyo ni aina, hiyo ni njia ya kwanza ambapo qiraat zipo 10 zimetokana na hiyo. Njia ya pili kusomeshwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qiraat zimetokaje hizo qiraat mpaka kuwa 10? Njia ya kwanza ni hizo herufi saba. That's why hiyo atasoma a'ma, wa atasoma a'me, la ba'sa. Njia ya pili hii imeelezewa na Ibn Kathir. Ibn Kathir naye ni mmoja ambaye pia ana qira, ni mmoja pia wa qira, ana qira chake katika hivyo viraa saba. Okay. Anasema masahaba walijifunza moja kwa moja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna ya kusoma Qur'an. Kila mmoja akachukua namna alivyofundishwa. Masahaba alisoma kwa Mtume, wao wenyewe pale pia wakatoka na namna walivyofundishwa. Maana ilikuwa sio kuandika kipindi hicho. Kipindi hicho ni kusomwa, unameza vile namna ilivyosomwa. So hapo ndipo ukapatikana tofauti ndogo ndogo za kisauti, okay, katika baadhi ya herufi. Njia ya pili hiyo. So huyu sahaba huyu alichukua hivi, sahaba huyu akachukua hivi, kutokana na zile zile hadithi ya Mtume inaitwa akisema ni herufi saba hizo, someni nyie kadri mtakavyoziweza, mtakavyozitaka, mtakavyoweza kuona ni nyepesi. Okay. Sasa aina ya tatu ni upokezi wa maswahaba kwa matabiin. Maswahaba wao ndo wamechukua Qur'an, wameipokea Qur'an kwa Mtume, and then sasa kipindi cha Uthman wakawa wanaiandika. Okay. So kila sahaba alifundisha wafuasi wake kwa lahja, namna alivyopokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud yeye alifundisha kwa watu wa Kufa, anaelezea hii Ibn Mas'ud sahaba Mtume. Ubayya bin Ka'ab alifundisha kwa watu wa Madina. Zaid bin Thabit alifundisha kwa watu wa Madina na Sham. Abu Musa al-Ash'ari alifundisha kwa watu wa Basra. Okay. So hao ni masahaba wa Mtume, lakini walikwenda kufundisha sehemu nyingine tofauti. Anaendelea anasema, baada sasa ya Uthman kukusanya Quran, maana kipindi cha Uthman ndo Quran ikakusanywa kwenye mashafu moja. Katika msahafu mmoja, tofauti za lahaja ziliondolewa, kwamba oh, huyu anataka kusoma kwa Kiswahili chake, la.
Kiarabu kinabaki kuwa kimoja, so kikaondolewa, that's why kuna tajwid, lakini bado mitindo sahihi ya usomaji ambayo ilikuwa ikipokelewa kwa tawatur, inaitwa tawatur, yani inatoka mimi nimekufikishia wewe na wewe unamfundisha mwingine na wewe unamfundisha mwingine, hiyo kamba inaitwa tawatur. Iliendelea kufundishwa. Yule aliyosoma kwa Abu Musa al-Ash'ari ameenda kufundisha watu wa wapi huko, wa Basra. Watu wa Basra nao ni wengi, yule pia ameenda kufundisha mwenzake. Kwa hiyo mtindo ulifanyaje? Uliendelea. Sasa baada ya hapo, baadaye walikuja kujulikana makari. Makari maana yake ni wasomaji. Walikuja kujulikana wasomaji mashuhuri waliokusanywa sasa katika njia hizi za qiraat. Hao makari ndio zikachukuliwa sasa, kiraa chake huyu, kiraa cha huyu, kiraa cha huyu. Mmojawapo ni Nafi. Nafi alifundisha Madina. Unasikia kiraa cha Nafi, kiraa cha Ibn Kathir. Ibn Kathir alifundisha Makka. Kiraa cha Abu Amr, huyu alifundisha Basra. Kiraa cha Asim, Asim alifundisha Kufa. Kiraa cha Hamza, Hamza naye alifundisha Kufa. Lakini sisi sana sana tunasoma kiraa cha Asim. Afrika Mashariki nzima tunasoma kiraa cha Asim. So huko ndo na wengine 10 qiraa. So hao ni wasomaji, lakini utasikia tena katika riwaya ya Hafs bin Shatibi, katika riwaya ya so inshallah hayo tena tutaendelea kesho, lakini huu ni kwa ufupisho namna Qur'ani ilivyotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka sasa kufikia kwenye lahaja tofauti. Huyu asome hivi, unajua huyu ilichukuliwa kwa riwaya ya fulani alipopokea, mpaka inaenda cheni ile tawatur mpaka kwa swahaba, swahaba aliyosoma kwa Mtume. Kwa hiyo unaona kabisa cheni yake imetoka direct kwa Mtume, la ba'sa nafa. Na huyu nayo hivyo hivyo tawatur, kamba yake inaenda kuanzia kwa huyu anayesoma sasa hivi, hivyo hivyo atakueleza shekhe wake mpaka inaenda kwa Mtume Muhammad, swahaba aliyosoma kwa Mtume. Lakini utakuta huyu ni wa huku mji huyu, mji huu, huyu mwingine ni wa mji mwingine. Inshallah kesho tutaelezea sasa hizo riwaya. Oh, wana kiraa hichi ni Warshi, kiraa hichi ni si Shatibia. Ya walioiandika walifanya jambo jema sana, waligundua kwamba itakuja kutokea hayo. So nadhani utakuwa umepata picha kwa ufupisho pia mpaka hapo. Yeah, so inshallah kesho pia tutaelezea hili kwa udogo, kwa urefu tena kidogo inshallah. Leo tusimamie hapa.
Kesho Jumamosi.
Oh, subhanallah. Tutakutana Jumatatu. Naona mkono hapa wakati Saada. Huenda tukapeana ofa hata kesho.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Ustazi, nilikuwa nauliza, unajua wakati tunajifundisha kusoma tumesoma zamani, mara nyingi walimu walikuwa hawakuwa wakitufundisha hizi tajwid rules na vitu vingine kama hivyo. Na tulikuwa tunafundishwa tu ile mradi kujua Quran. Sasa kuna sijui siku hizi tukisoma, kwa mfano tunasoma Suratul Fatiha, lakini mwisho kuna ile wala dha, halafu tunasoma na amin. Sasa naona kama kuna kuhitalifiana tunapofundishwa kwingine, darsa nyingine unasema usiongeze kitu chochote wakati unaposoma Quran, lakini ndio utasikia wakati wa kusali na vitu. Hebu labda tupe kidogo mwelekeo wa jambo hili likoje hasa katika kusoma Quran.
Aha, oh, kusema amin katika swala labda
Hata kawaida tunaweza tukuwa tunasoma tu Quran Suratul Fatiha, kisha kumaliza tena wala dhalin, alafu amin, lakini wengine waambia hapana, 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 twende tunakwenda kula a'udhu birabbin nas, tunaendelea.
Yeah, mashallah, sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hadithi al-Qudsi, hadithi al-Qudsi, hadithi al-Qudsi, it means Allah anasema direct kwa mtume wake na mtume anatuambia hivyo hivyo direct. Allah anasema swala imegawanika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mimi, sehemu ya pili ni mja wangu. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu Allah anasema atakaposema mja wangu alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote.
Pale Allah anajinadi kwa malaika wake, mmemsikia mja wangu anafahamu hili, Arrahman Arrahim, mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sio tu anafahamu mimi ni mlezi wa ulimwengu mzima, pia anafahamu mimi ni mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mimi nina huruma. Maliki yaumiddin. That's why tunaambiwa tukisoma basi imagination ya tafsiri itembee kwenye akili. Okay. Yani ni vizuri sana unakisoma kile kitu alafu kinakuja mbele yako. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Na siku unaweza ukaswali, unaswali kwa ucha Mungu, siku unajua una tatizo. Sasa ile ndio inatakiwa hata kwenye swala zetu zingine pia ziwe hivyo, sababu Allah anajinadi, mja wangu analisema kwa yakini jambo hili. Maliki yaumiddin, mmiliki wa siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu na peke yako tunakuomba msaada. Allah anazidi kujinadi. Hii ni hadithi anaisema Qudsi, anajua mimi ndo peke yangu natakiwa kuabudiwa na mimi peke yangu ndo ninaomba msaada, basi omba chochote mimi nitakujibu. Muda huo katika neno hiyo umemaliza aya hiyo, Allah anasema omba chochote mimi nitakujibu. Ihdina siratal mustaqim, tuongoe njia hii. Kuanzia hapa ni dua. Ihdina siratal mustaqim, tuongoe njia iliyonyooka. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Dua uliyoiomba hapa ni dua ambayo tunasemaga haina pazia, dua ya muongozo. Sometimes unaweza ukawa unahitaji kitu lakini hicho kitu Allah anajua kina madhara na wewe sasa hivi hawezi kukupa muda huu, lakini dua ambayo haina pazia tunaiomba kila siku kwenye Suratul Fatiha, muongozo wa Allah. It means maisha bila ya Allah ni ujue hakuna chochote, muongozo wake. So Allah anajua hili lina kheri na wewe akupatie, lina shari na wewe, hiyo haina pazia. So ndio dua ambayo tunaiomba. That's why mwishoni, kwa kuwa ni dua na hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, we say amin. Amin maana yake ni nini? Amin maana yake Allahumma taqabbal minna, Mwenyezi Mungu tukubalie, ndio maana ya amin, tukubalie hilo tuliloliomba. Yeah, inshallah. Nadhani nitakuwa nimekuelewesha kwa ufupi pia hapo.
Naam, bila shaka asante, shukran sana. Asante,
Yeah, mashallah, shukran. Okay, tuchukue leo mpaka hapa. Allah akipenda tutakutana Jumatatu kwa ajili ya marejeo kuanzia zile alama za usimamaji kwa ajili ya kujiandaa na mtihani. So tusikose. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam. Inshallah one day see you in Jannah.